We nawe mbona ndo ushafika? We naye muoga? Acha uoga bwana, njoo. Mzako nimekumisi kweli yani. Nakusubiri pale pale. Mume kitu gani we mume bongo bwana? Mume Ulaya ndugu yangu, we njoo, pambana na hali yako, fanya haraka.
Kimya kimya.
We naye. Haya poa. Ah. Jamani. Mpenzi.
Niambie mpenzi wangu.
Wow.
Mama.
Poa vipi?
Mzee.
Mimi mzima si wewe.
Tatizo vichochoro vingi, unajua nimepitia kule, nikabidi tena nizunguke tena nije hadi huku. Unajua na huku vichochoro kibao, yaani mpenzi wangu una hivi kwanza hakuna wakabaji huku.
Wakabaji wapo lakini ukiwa hali watani huku huwezi kukabwa ndugu yangu, unatembea kwa vyeo. Nisikize mpenzi wangu, wala usilalamike, usiongee sana. Wewe ungekuwa umepita ile njia nilokuelekeza siku ile hata usingepata vichochoro vingi kama hivi.
Tatizo sasa nasahau, unajua nimekuja siku nyingi huku.
Usijali bwana. Nisikize mpenzi wangu, wala hata usiwe na shida. Tuondoke bwana.
Sawa ndio mimi sikatai. Huko kwako mimi naenda lakini niambie mama kwanza sija kashangaa. Anatoka uchochoroni.
We bwana, hebu njoo bwana, acha michezo ya watu bwana wewe.
Bwana utaleta uchochoro mingi huko.
Afu na umeanza kunitibua.
Ah, twende, twende.
Ah.
Twende, unajua mke wa mtu sumu, mke wa mtu sumu.
Subiri kwanza. Ah, subiri basi nitangulie mimi.
Utaniponza.
Ah, njoo mdogo mdogo.
Utaniponza.
Mdogo mdogo. Ah, basi acha kelele lakini. Mdogo mdogo.
Ila mpenzi wangu, yaani hapa najiachia lakini naona kabisa nauponza. Yaani nauponza kabisa.
Hebu acha bwana, acha maneno maneno, una maneno sana.
Unajua nini mpenzi wangu? Mke wa mtu sumu. Japo sana na maziwa lakini mke wa mtu sumu. Huu nimeulea huu. Toka nikiwa mdogo mpaka sasa. Sasa naona kama nauponza, naona kabisa yani nauponza.
Baby.
Kabisa yani mpenzi wangu. Hivi kwanza mume wako kweli hayupo kweli?
Baby. Hebu nyamaza basi. Kumbe unaongea sana. Ni mpaka unanitoa mood. Yaani hapa tupo kwenye malove love lakini tena malove love unataka uyatoe sio unataka kunipeleka wapi? Mimi hata sielewi. Hebu tulia basi kwanza.
Ah, mpenzi wangu utafanyaje sasa? Lakini nauponza.
Alafu mpenzi, tuhamie ndani basi.
Pale ndani. Uko ndani huko. Mimi jamani.
Twende.
Ah, tena mama la mama. We. Ndio maana sirefuki mimi. Nakutana na vitu.
Ukiwa na mke una enjoy. Kumbe kwa bachelor ndo shida unafikiria. Hata kibana na ngili usiku unakufa peke yako. Yeah. Kwa na mke raha raha kweli.
Ah, K. Baba, mzee wangu vipi?
Kwa kweli. Unene.
Ah, unene.
Yeah. Bebe nango. Hata masiku sasa.
Safi bwana mzee wangu.
Yeah.
Baba umenitenga.
Hapana.
Mimi nakwambia kweli umenitenga.
Mambo mengi.
Mambo mengi vipi? Na nimepata habari zako. Umeoa bila kunipa mwaliko.
Aya.
Jesus is Lord.
Sasa hapo ndio nilipojichanganya mimi.
Sio haya. Watu wanasema ujirani ni ndugu. Wewe umenitengaje sasa?
Kiukweli kabisa nimegafrika. Unisamehe bure tu, nimegafrika.
Mimi nikwambia kweli nimemind.
Kweli, lazima umaindi.
Nimemind kabisa.
Lazima umaindi.
Kwa nini kutoa mguu wako kwenda bondeni tu kuja kununua? Bwana Gegedu kuna mwaliko bwana kesho naoa. Umeshindwa kweli? Nishindwe kula wali wako.
Baba tusameane. Tusameane bure mwenyego. Haki ya mama tusameane bure. Gegedu, nisamehe mimi bure tu. Nimejisahau kabisa kabisa. Tena harusi yenyewe ilikuwa ghafla binivu ila imefana, watu wamekula mipilau.
Haki ya Mungu mimi nimepata taarifa. Mimi nimepata taarifa zako. Mimi sina pendo bwana. Aya niambie umechukua mtoto wapi kwanza?
Hey, mtoto wa kingoni.
Kingoni.
Yeah.
Mtoto wa kingoni mwanangu, songea.
Songea.
Bangladesh.
Sasa sikiliza kwanza. Mguu wangu na mimi nikamuone kwanza ushemeji.
Mimi naenda kwenye mihangaiko sasa, naenda kumtafuta maisha ya kula sasa hizi, maisha mambo fulani.
Ah, baba anataka kunitenga.
Naenda kwenye mihangaiko.
Baba niambie kama ushaanza kunitenga tenga uniambie.
Sasa tena unarudisha tena nyuma.
Ndio maana yake nikamuone shemeji.
Fanya hivi.
Ah, sio fanya hivi nikamuone mimi shemeji, sio fanya hivi nikamuone shemeji yangu.
Jambo ninalolifuata la muhimu la hela, tufanye siku nyingine mwanangu Gegedu.
Kwa hiyo mimi sina umuhimu.
Baba we, twende.
Hapo sawa.
Maana ulivyong'ang'ana.
Tunatengana, nikamuone.
Hiyo nayo la maana kwa sababu ipo siku unaweza ukamuona alafu umjui ukamtongoza. Maana mzuri. Yeah, mtoto anamelemeta haki ya Mungu anarangia mtume.
Haki ya Mungu.
Yeah, bebe nangu. Yeah.
Analipa.
Analipa.
Yeah.
Yaani ukimwona lazima umtamani, lazima utote pss, pss, we sister, pss, pss, kumbe shemeji yako. Ila kwa kweli tujage huru ye.
Hapo sawa.
Tujage ukamuone sasa.
Hapo sawa.
Twende mwanangu.
Hilo la maana hilo.
Ila wewe ndugu wa ukweli.
Ndugu wetu ushanikera bwana.
Wewe ni ndugu wa ukweli. Bado nisamehe.
Nishakusamehe. Hapa nataka kumwambia nishakusamehe.
Mtoto analipa mzuri huyo.
Analipa.
Nisamehe kwa kweli. Kwa sababu hukuweza kunisahau. Uko vizuri.
Niko vizuri.
Twende ukamuone shemeji yako.
Wewe mzee unanitenga mimi, unanitengaje mimi?
Twende ukakione chuma cha Kingwendu lile.
Haki ya Mungu. Mimi nimepata habari. Kei kaoa, sherehe ngari ngari.
Bebe nangu.
Twende bwana, twende bwana mzee wangu.
Ubebe nangu, yeah. Ila kwa kweli. Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana sana sana.
Karibu sana ndugu yangu. Karibu. Yaani haki ya Mungu nisamehe bure, haki ya Mungu nisamehe tu bure. Nimejisahau kabisa kama bibi la wewe.
Mimi nikwambie, kama umenileta hapa nimeshakusamehe. Nimuone shemeji yangu live.
Umuone live?
Nimuone live.
Utamuonaje live na wewe? Sema nimuone ana kwa ana. Live ataniona mimi mume wake.
Ah, basi samani bwana.
Mimi ndo ataniona live.
Nimuone titi for tat. Sawa sawa.
Na password nimemwachia, anafungua anaangalia la duniani.
Ah.
Ana chat. Bebe nangu.
Mpe basi. Shemela.
Anifa. Yeah.
Shemela.
Shemeji yako anataka kuona live, eti live. Anataka kuona ana kwa ana.
Kumbe taarifa.
Kwani umelala? Mbona umejifungia geti mlango vipi kwani?
Mume wangu naogopa panyarodi.
Asimwali.
Unaogopa panya rodi? Wanafanya rodi wanasumbua.
Nakuja.
Au utakaje?
Umefanya lamana kweli.
Unafungia mwenyewe au anaifungia mwenyewe?
Mume wangu, umerudi kweli?
Si ndio nalisikia tena niko na Swaiba Gegedu hapa, niko na Swaiba yangu wa muda mrefu.
Shemeji yako hapa, shemeji yako.
Niko na Swaiba yangu Gegedu.
Mwambie shemeji.
Swaiba yangu wa long time.
Mwambie shemeji, shemeji yako.
Shemeji yako. Mbukula gashi bebe nangu.
Mwambie
Mume wangu nakuja.
Sasa unakuja muda wote umejifungia ndani eti si unaogopa panya rodi panya.
baba, mtoto ana sauti nzuri. Mtoto ana sauti.
Umemwona?
Chuma, chuma.
Umeona kazi? Karibu sana.
Kazi ya kwenda. Mama, mama, mama. Baba, baba, fanya baba unampata mtoto.
Umemwona bwana shemeji yako? Rafiki yangu huyu. Bwana ngoja kwanza, nini tena?
Yaani mume wangu, huwezi kuamini. Nina rafiki, msubiri kwanza.
Unaenda kufua?
Viona uviona ni vitofa vya almasi.
We.
Nina rafiki yangu amekuja hapa kutoka huko nje ndo kaja navyo.
We.
Tena kaniambia anatafuta wateja.
Anatafuta soko kwa hiyo.
Anatafuta soko yaani hivi ninavyokuambia, kaenda zake gesti kutulia. Anatafuta soko mume wangu.
Sisi ndio wataalamu wa soko la nani?
Baba, sikiza kwanza.
Soko la dhahabu.
Nikwambie kwanza, umepata mke. Umepata mke.
Umeona eh? Ana busara.
Haki ya Mungu. Kakubali nani madini? Mke.
Sana. Sasa umesikia kazi hiyo?
Mume wangu fanya kitu.
Tunatakiwa twende tukatafute soko la dhahabu, vitofa vile.
Soko. Mama, nimekuja na bahati mimi.
Mama hongera.
Haya.
Hongera mke wangu.
Haya mume wangu.
Njoo njoo.
Shemeji.
Njoo. Njoo njoo bebe.
Shemeji.
Njoo njoo.
Haya.
Shemeji uko vizuri.
Vitofa hivyo mume wangu ni vizito balaa.
Wewe vizito.
Vizito anasema.
Kwani vitofa? Wewe tujage lulu.
Tena moja kwa moja.
Utakuja twende moja kwa moja mtoto. Haya mke wangu.
Haya mume wangu.
Tuombe dua.
Pata soko niambieni.
Mimi hata ndala sivai tena hivi hivi. Vitofa wewe vitofa hivi si mchezo. Vitofa hivyo.
Baba, kaka. Baba, kusema kweli nimekuja na bahati.
Umeona eh?
Nimekuja na bahati. Sasa sikiliza baba. Hapa wapi unajua twende hapa?
Hapa tupeke kwa Mo au kwa Deuji.
Sikiliza.
Tumpeleke Mo au Deuji.
Mo Deuji saizi ana hela bwana, anafukuza wachezaji ana hela.
Mo ana hela Mo.
Tumpeleke GSM.
GSM.
Tajiri wa GSM.
GSM. Sawa Lulu ye.
Twende twende.
Tukachukua maisha haraka haraka ye. Mama mama. Tuchake tukachukua mahela. Haki ya Mungu. Ile matajiri vitofa va dhahabu. Mama wao leo utapata la duniani. Soko. Tunatafuta soko. Bonge la hatari. Bonge la hatari mwanawali. Nini tena?
Twende. Toka mzigo
Wewe. Ishakuwa balaa sasa hivi.
Mnapeleka wapi gongo?
Gongo lipi na wewe?
Tulia.
Kalengeshwa.
Hey, mnanong'onezana, mnanong'onezana.
Ah ah.
Tunafahamu nyinyi wananchi mnakuwa mna mbinu sana za kusafirisha magendo. Itakuwa sasa kule kweli.
Baba, baba.
Sawa. Wanakuwaga hivyo lakini sasa huu ni mzigo wetu tu baba, au sio?
Yani sisi hapa ni mzigo tu, sisi tunaupeleka tu, tunasafiri.
Kwa hiyo mnanipanga kamanda au si mnanipanga kamanda?
Ah ah.
Ukweli kabisa ulio wazi. Huu ni mzigo tumetoka nao ndani, tunaenda tunasafiri nao tu.
Ni kweli kabisa.
Sisi abiria kama bila wengine.
Ah.
Tunapeleka Songea.
Niacheni nifanye kazi yangu ya uchunguzi.
Uchunguzi gani sasa baba na wewe? Mbona hivi lakini?
Twende kituoni, unaona nyobishi. Twende kituoni.
Mzigo huu bwana, mzigo.
Mzigo gani? Fungua nione.
Mzigo wa kawaida tu baba, na kwani kuna nini bwana? Ugo. Nani auze gongo hapa?
Basi mwacha fungue, fungua, fungua.
Nataka kuthibitisha kama TBS.
Fungua, fungua. Fungua, fungua hapa.
TBS.
TBS inathibitisha, naomba kujua huu ni mzigo na gani.
Fungua.
Sio sokolo punyo hiyo.
Kwenye aina gani?
Sikia, sikia.
Ukweli ule kwa
Ah, we, uko una TBS, kuna TBS.
Hivyo unamkamata kamanda. Kamanda sio TBS, kamanda ni usalama wa raia, lazima nilinde mali za raia. Haya magendo.
Unatakiwa utembee na search warrant. Ndio ukitaka ukague mzigo utembee na search.
Hii ni waranti yangu hiyo.
Tumekuwa majambazi tena.
Hii ni waranti yangu hiyo.
Baba, tumwambie ukweli tu halisi.
Ah, magongo eh? Kumbe magongo kweli.
Ah, soko.
Nilijua tu kama sokolo punyo hiyo.
Hakuna, tumwambie tu ukweli.
Baba, baba wewe unaona uko serious kweli, wewe uko serious.
Na niko serious kweli.
Sisi hapa sisi wauza gongo. Haki ya Mungu, sasa Mungu mmoja anatuona.
Nauza nini?
Hatuuzi sio gongo hii, hatuuzi sisi gongo.
Nini?
Yaani
Hii bwana ni hivi, labda nimwambie ukweli kamanda, sisi wote ni Watanzania.
Ndio.
Na hii ni Tanzania yetu. Na Watanzania wote sisi ni ndugu.
Ndio. Na ndugu.
Mke wangu amepata zari. Umeona sio mke wangu.
Huyu mke wako?
Yaani kule nyumbani mke wangu amepata zari. Umeona bwana? Yaani kaja rafiki yake kutoka Mererani. Na mzigo wa nini? Na mzigo wa dhahabu. Hivi ni vitofa vya dhahabu. Sasa tutafute nini?
Yesu!
Tutafute soko.
Jesus is Lord. Tunaenda kwa tajiri, yani anunue mzigo huu.
Huu ni mzigo wa dhahabu, vitofa hivi.
Mimi kamanda najua njia zote za kibiashara.
Umeona sasa?
Sawa, basi game tunalima kitu tukonge. Hapa moja mna msingi.
Tufungue tugawane kabisa.
Kwa hiyo tushakubaliana. Kasharusamee. Basi sawa.
Twende tukaongee vizuri tuongee.
Kama nasaidia basi.
Machi wapi, machi wapi? Ah, bebeni.
Kama na mzigo.
Haya ndio maneno.
Mbona kitabu hivyo baba?
Inaonekana ground. Salama, salama. Wewe.
Tunaweka hapa. Tunaweka hapa. Tunaweka hapa.
Sawa.
Tunaweka hapa.
Sawa. Sasa tukubaliane kabisa. Tukubaliane kabisa. Pesa yangu hapa napata ngapi?
Mama ni pasu kwa pasu.
Hii pasi sema
Tunagawana.
Hey, wewe.
tunakuwa kidogo tu.
Mimi kamanda lazima tuende sawa kwa sawa.
Baba.
Lakini baba umetukamata tu.
Utapata robo, utapata robo. Utapata robo.
Basi, basi, pasu kwa pasu.
Kamanda, fungua.
Fungua basi.
Hayo ndio maneno eh. Lazima mimi si kamanda.
Tugawane pasu kwa pasu. Wewe ndio mkubwa.
Pasu kwa pasu.
Mimi ni mtu wa usalama. Unajua sisi watu wa usalama huwa tunaenda kiusalama zaidi.
Mizahabu hiyo. Mizahabu hiyo.
Ni dhahabu. Inaonekana hizi mali ziko nyingi sana.
Wewe usimame hivyo kwa Tito.
Huu ndio utajiri. Na kazi ya ukamanda mimi basi.
Tajiri. Mzigo Tito. Unaona mimi hata ndaya sijavaa.
Mzigo najua, nafahamu. Niache nifanye kazi yangu.
Hata ndaya sijavaa.
Kamanda fanya kazi yangu.
Wewe sio mimi baya. Sio mimi.